Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Ni siku nyingine ambayo tunakutana tena katika nafasi nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakukusanyia magazeti ambayo yanajiri hapa kwetu nchini Tanzania. Na kumbuka kabisa leo ni siku nzuri kabisa ya Ijumaa. Wanaita Ijumaa karimu mpenzi mtazamaji, hii hapa ya tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja sasa katika vichwa vya habari vya magazeti yaliyojiri siku ya leo mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza wakati nianze kuletea sasa vichwa vya habari vilivyolindima katika magazeti yetu ya leo nchini Tanzania. Hapa nikianza na gazeti hili hapa la Zanzibar, wanakuambia Dr. Haridi, changamoto za mzuka kufanyiwa kazi. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo hapa habari. Wanakuambia JPM ataka makubaliano na Israeli yatekelezwe. Ukurasa wa pili au mpaka wa tatu unaweza kuikuta hii hapo habari na pichani hapo namuona kabisa huyu hapa Rais wa Tanzania JPM akiwa na viongozi wa Israeli wakiwa katika kikao kikubwa sana kilichofanyika jana pale jijini Dar es Salaam. Wanakuambia wanafunzi 411 walipewa mimba. Alafu wanakuambia Abud atahadharisha visasi makazini. Yani Abudi atahadharisha visasi makazini. Ukurasa wa pili unaweza kuisoma hapo habari kwa undani mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza gazeti hili hapo la Zanzibar katika kurasa zake za nyuma wanakuambia KVZ pamoja na JKU zang'ang'ania kiti cha ligi kuu. Alafu anakuambia kesi ya Aviva kuanza kunguruma Aprili 5, Mbonde kuanza mazoezi wiki ijayo. Hilo ni gazeti la Zanzibar katika ukurasa wake wa nyuma kabisa wa michezo mpenzi mtazamaji. Ni kamata gazeti jingine ni gazeti hili hapa la Uhuru. Gazeti la Uhuru wenyewe ni ukweli daima, wanakuambia ngome ya Chadema Iringa ya bomoka, watu 200 wajivua wanachama wajiunga na CCM, JPM rafiki Tanzania pamoja na Israeli uimarike zaidi. Ukurasa wa 6 inapatikana hiyo hapo habari. Pia nakwambia TIRA yazipiga nyundo kampuni za udalali za bima. Ukurasa wa 6 pia inapatikana hiyo hapo habari. Kwa juu hapa wanakuambia Waziri Mwijage avalia njuga tozo kero. Pia nakwambia sikio lafuta maonyesho ya challenge sikio lafuta maonyesho ya Celine Dion. Pia anakuambia Simba kufyeka hawa. Alafu anakuambia sio adhabu walimu wa sekondari kufundisha msingi. Ukurasa wa 3 unakuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapo la Uhuru wanakuambia Simba kufyeka hawa. Alafu anakuambia benchi Yanga la fundwa, Aveva Kaburu kesi kuanza kusikilizwa Aprili 5. Mpenzi mtazamaji, pichani hapo unaona vijana wa Simba wakiwa wakipasha hapo, alafu nakwambia Simba kufyeka hawa. Hilo ni gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, katika hizo kurasa zake za nyuma za michezo. Ni kamati hili hapa Mtanzania wanakuambia viongozi wa Chadema heka heka polisi wahojiwa mara ya 5. Hacha asema ni sawa na wamefungwa kifungo cha nje. Alafu nakwambia Halima Mdee Matilo watakiwa kukamatwa popote walipo. Ukurasa wa 4 inapatikana hiyo hapa habari. Pia nakwambia dokta kwa ajili wazikaji wasiotambulika. Alafu nakwambia Tanzania pamoja na Israeli kushirikiana ulinzi. Ukurasa wa 4 na pichani hapo inaonekana rais wetu hapa JPM na kiongozi kutoka katika nchi hapo ya Israeli mpenzi mtazamaji, wakipeana mikono hapo Ikulu jijini ya jana, jijini Dar es Salaam siku ya jana. Alafu kwa juu katika gazeti lako ili hapa la Mtanzania nakwambia Profesa Lipumba Maalim Seif unaidhoofisha kafu. Ukurasa wa pili unaweza kuisoma hiyo habari. Hapo juu pia nakwambia Ronaldo aingia kwenye siasa Brazili. Huyu ni Ronaldinho mpenzi mtazamaji, ameingia katika siasa katika nchi yake ya Brazili pale. Afu katika ukurasa wa nyuma uligeuza gazeti la Mtanzania anakuambia Yanga Sport Club yapewa siri kuiua Wilaitia. Wilaiti. Afu akwambia hukumu ya Babu Seya kutolewa leo. Afu juu hapo anakuambia unaweza ya Lady Jaydee kupamba mkesha wa Pasaka. Ukurasa wa 20 pia inapatikana hiyo hapa habari, na pichani inaonekana huyo hapo mwanadada Lady Jaydee anakuambia ngoma yake hii hapo ya unaweza inapamba usiku wa mkesha wa Pasaka. Nikapata gazeti jingine hili hapa la Jamvi la Habari mpenzi mtazamaji, wanakuambia Mbowe aanza kupata kutapatapa. Mpenzi mtazamaji, anakuambia ni baada ya janga. Pia anakuambia Hapa kuna mambo kama 7 hivi gazeti hili la Jamvi la Habari wameorodhesha hapa mpenzi mtazamaji. La kwanza wanakuambia ni baada ya majanga. Ya pili nakwambia matendo na matamshi yake. Tatu anakuambia kuamrisha Watanzania 2000 au 1000 wafe. Alafu nakwambia sambaza waraka unaojikanyaga. Alafu pia nakwambia hajui ufaulu nani, anamsha lawama rais. Pia nakwambia matukio hiyo namba 6. Alafu nakwambia namba 7 ni Lusinde afunguka amtia wasiwasi. Hilo ni namba 7 kati ya vitu ambavyo Mbowe kutapatapa navyo. Ukurasa wa 3 unaweza ukaingia ukasoma hiyo habari kwa undani zaidi. Alafu katika katuni hapa inaonekana mpenzi mtazamaji, huyu hapa wanachama ambao ni Mbowe sasa nakwambia anaweza kutapatapa kwamba Chadema hii hapo inafuka moshi pale, afu yeye Mbowe ametoka, afu nakwambia poa tu hata kama yakinifika 100. Unaona hilo ni gazeti mpenzi la Jamvi la Habari. Afu kwa chini hapa nakwambia ubora wa matibabu Moi Waikuna Malawi. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika hiyo huo ubora wa matibabu Moi, mpenzi mtazamaji, wanakwambia kuleta wagonjwa wake kutibiwa hospitali hapo kama ninavyokuambia hapo kwamba ubora wa matibabu Moi waikuna Malawi. Sasa Malawi inataka kuleta wagonjwa wake kupata matibabu hapo katika hospitali ya Moi. Afu nakwambia isifia kwa upasuaji wa ubongo, mgongo pamoja na mishipa ya fahamu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Jamvi la Habari. Ukiligoza kwa nyuma hapo nakwambia Yanga yapewa wababe wao, na kama unavyoona hapo Yanga wakipasha pasha mpenzi mtazamaji. Afu kwa juu hapo nakwambia Khadija Kopa amesema hawezi kuwa na uhusiano na Vibenteni. Ukurasa wa 23 unaikuta hiyo hapo habari mpenzi mtazamaji. Nikamata gazeti sasa ile hapa la Mwananchi. Wananchi wenyewe wanakuambia Mbowe ajilipua, atoa waraka kwenye mtandao akituhumu kuwapo mikakati wa kuwafungulia kesi ya mauaji na uhaini viongozi wa chama chake. Afu pia anakuambia polisi wamtaka atumie mitandao kuhimiza wanachama wake kujenga Tanzania ya viwanda. Afu chini hapa anakuambia kamanda watakaoandamana Aprili 26 watajikuta na vilema. Pia anakuambia vitabu vya mchungaji KKKT Moshi vya kusanywa. Umeona? Afu juu hapa nakwambia Robert Mugabe akiri kutorosha fedha nje ya nchi akiwa madarakani. Pia nakwambia meya aagiza watu 10 waajiriwe kuzika wafu waliokosa ndugu Dar es Salaam. Afu pia hapa nakwambia Lipumba Ukawa haiwezi kuitoa CCM madarakani. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari mpenzi mtazamaji, ukaisoma vizuri ya huyu hapa Lipumba anavyokuambia kwamba Ukawa haiwezi kuitoa CCM madarakani. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti hapo la Mwananchi wanakuambia Yanga Sport Club yapewa siri za Wahabeshi au Yanga wamepewa siri za Wahabeshi mpenzi mtazamaji, katika gazeti ile hapo la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma kabisa. Ni kamati gazeti la Nipashe wanakuambia Mbowe polisi wanataka kutupa kesi ya uhaini. IGP Sirro afunguka. Ukurasa wa pili unaweza ukaisoma hiyo habari kwa undani zaidi. Afu juu hapa ambako kutwa kokoto kwenye korosho kuondoa wengi. Ukurasa wa pili pia unaikuta hapa habari, afu nakwambia wenye fedha benki zilizofungwa waitwa. Pia nakwambia Magufuli akaribisha uwekezaji wa Israeli. Ukurasa wa 3 pia inapatikana hiyo hapa habari mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapo la Nipashe. Tukiligeuza kwa nyuma tena gazeti letu la Nipashe hili hapo nakwambia Yanga hesabu za Wahabeshi kafu hizi hapa. Michezo kumalizika uwanja wa Taifa. Pia nakwambia Simba waanika mbinu za ubingwa. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji katika kurasa zake za nyuma. Nikamate hili hapa gazeti jingine ni Sauti ya Watu wenyewe wanajiita wa Tanzania Daima, wanakuambia Mbowe ajitoa mhanga, afichua njama za kutaka kubambikizwa kesi ya mauaji, ugaidi na uhaini. Asambaza waraka mzito kwa Watanzania. Pia anakuambia hukumu kesi ya Babu Seya leo, askofu Bagonza nikikutana na JPM nitampa ushauri huu. Ukurasa wa 5 pia inapatikana hiyo hapo habari. Afu juu hapa nakwambia shehena ya sukari ya naswa Tanga, watano mbaroni, mwanamke afariki katika mazingira hatanishi tatanishi. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hilo hapo la Tanzania Daima. Tukiligeuza katika kurasa yake ya nyuma nakwambia Yanga tulieni, haturudii makosa kafu. Pia nakwambia Roma aiangukia serikali imsamee. Alafu nakwambia Mayanga ndiyo basi tena Taifa Stars. Pia nakwambia kesi ya vigogo Simba sasa Aprili 5. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika kurasa za nyuma kabisa hizi hapo za michezo. Sasa kama ni gazeti la michezo moja kwa moja, hapa ni gazeti la Bingwa, wanakuambia wanapigika Mzanzibari awapa Yanga mbinu za kuwatoa wa Ethiopia. Wanakuambia wakishindwa kumaliza mchezo Dar es Salaam, hali hewa kuwamaliza ugenini. Ngoma Dante wapewa dili Singida United, Township kuitajirisha Yanga kwa yondani. Afu nakwambia Mwarabu ajitosa kuongeza dozi Simba. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa katika kurasa zake za mbele kabisa hapa. Ukigeuza kwa nyuma wanakuambia wapotezee. Maradona amfunda Messi kuachana na wanaomponda. Pia nakwambia hapa Man United wageukia soka la wanawake. Umeona mpenzi mtazamaji. Alafu nakwambia Costa amfariji Morata. Hilo ni gazeti la Bingwa katika kurasa zake za nyuma. Nikamate gazeti nyingine ile hapa la michezo ni Champion. Champion wenyewe anakuambia Julio ubingwa Simba kazi mnayo. Alafu nakwambia Yanga kwa mbinu hizi wa Ethiopia kwisha. Mabosi wakutana fasta kuandaa mipango. Yeye kipa St George aipa Yanga mbinu. Pia nakwambia Mfaransa anarudi na dozi ya Yanga. TFF kumwaga kila kitu leo. Rais Simba atoa neno. Afu akwambia maskini Aveva hali yake si nzuri. Upelelezi wa kesi yake wakamilika. Ukichelewa kula Simba unakatwa laki. Hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji. Kwa nyuma wanakuambia kwamba hapa Sala kwenda Madrid pigo Liverpool. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Champion katika kurasa zake za nyuma. Nikamata gazeti nyingine ile hapa la Q. Q wenyewe anakuambia Babu Seya ana msala mzito mahakamani. Anakuambia madai baada ya kutifuana na waziri Diamond mbaroni. Jeuri yake kwa waziri yamtokea puani. Pia anapojua anakuambia anayetibu kwa matunda aingia jijini Dar es Salaam. Afu ukiligeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapo la Q mpenzi mtazamaji anakuambia vikoba da vya tinga TAKUKURU ni ya mama Likokola waratibu wahojiwa waratibu wahojiwa wachana mchana kutwa hali tete. Pia nakwambia hii ndiyo top 10 ya mawaziri wa JPM wachapa kazi. Mpenzi mtazamaji, kuna top 10 hapo ya mawaziri wa JPM. Afu anakuambia Diamond amvimbia waziri, ndoa ya Jokate, aina 10 za ndoa. Umeona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Q katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Sasa nikamate gazeti jingine ili hapa la Ijumaa. Ijumaa wenyewe anakuambia huu ndio ukweli wa sakata la mapambano Diamond pamoja na waziri. Diamond kumtishia waziri ni kiburi cha fedha au waziri kaonea wasanii. Pia nakwambia hali imechefuka, wasanii wa bongo watoa ya mayoni. Afu juu hapa nakwambia waziri Tizeba yupo danger zone. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Ijumaa. Ukigeuza kwa nyuma hapa nakwambia hivi ndivyo Ronaldo alivyofikisha hat-trick 50. Anakwambia beki Azam hatarini kukaa nje msimu mzima. Unaona, afu nakwambia Bale ataja sababu za kutengeneza uwanja wa gofu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Ijumaa ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Ijumaa hii hapa nzuri kabisa ya tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, sisi Mkatavi TV tunapatikana katika channel mbalimbali, ukianzia na Facebook hapa tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram pia tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Na hapa pia kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, neno jekundu ile hapo, au kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limekuja limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hapa nzuri kabisa Ya Mkatavi TV, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia Ijumaa njema na asubuhi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.